Akashindwa, akaenda kwa Moi, kweli? Akashindwa na Kibaki 207, akashikana na Kibaki. Akashindwa na Uhuru, akaenda kwa Uhuru. Akashindwa na Ruto, akaenda kwa Ruto. Mtu ambaye hana msimamo katika Kenya, the real watermelon of Kenyan politics ni one Raila Amolo. So hiyo tag ulikuwa umewekelea Kalonzo, tumekubandika wewe ndio watermelon. Kalonzo is a patriotic son of this republic, si ndio? Mimi nimeketi chini na huyu Eugene Wamalwa, alikuwa offered waziri wa broad based government, akakataa, akasimama na Wakenya. Nimeketi na Martha Karua, hawezi tingishwa. Juzi nimeongea na Natembeya, akaniambia mtu akisikia ameenda kwa Ruto, ile watu wako karibu na yeye wamshike wapeleke yeye Mathare. So between myself, Kalonzo, Eugene Wamalwa, Martha Karua, George Natembeya, those five leaders cannot betray the people of Kenya. And among us tutatoa mtu mmoja wa kung'ang'ana na William Ruto. Tumekubaliana? Na msikuwe confused na hii maneno ya Raila kusema oh, hatujatoa candidate, oh nini. Huyu mzee ni mjanja sana. Pale kwa Ruto ametengeneza group mbili. Two groups. Ni mzee mjanja. Ni mzee lakini ni mjanja. Group moja ni ya kutoa pesa kwa Ruto. Ile akina Junet kumsifu, oh broad based, oh nini, ndio pesa itoke na viti na ile mambo wameahidiana na Ruto. Na kwa sababu anajua Ruto pia ni conman, hawezi timiza ile mmekubaliana, ameunda group ingine ya kina Sifuna ya kupiga kelele. Ndio ile maneno amekubaliana na Ruto wafanye nini? Sasa hii umeona akisema ati hawajaamua kama ODM itasimamisha mtu, ni cheki yake ilikuwa imechelewa. Sasa imetoka, si amenyamaza? Si amenyamaza? Hiyo ndio mchezo Raila anafanya pale. Ako na two teams. But I want to confirm Ruto amesema. Na aliniambia mimi nikiwa naibu wake, hii mzee anaitwa Raila ni mtu ya pesa. Nikiwa na pesa atafanya vile mimi nataka. It has come to pass. Huyu mzee atakuwa na Ruto. Ruto atamlipa, watakuwa pamoja. Lakini ni mzuri so that the people of Kenya can deal with William Ruto and Raila together, one touch, tumalize na shida ya Kenya. Si ndio? Na hata huyu Raila akija kwetu, akuje kule nyuma atupigie kura. Sisi hatutaki akuje atusumbue. Na sisi hatuna pesa ya kupatia yeye. Sijui kama Kalonzo wewe uko na pesa ya kupea hii Raila. Hii mtu ni muhitaji ya pesa. I don't know kama kiongozi uko na pesa, ujitayarishe utampatia. Mimi sina. I have no money to give him. Yeah. Sasa ndio tumalize tuseme asanteni sana watu wetu. Thank you very much. Pale pahali inaitwa Kariadusi in Kikopey leo tunataka kutuma rambirambi. Kumekuwa na ajali mbaya sana ya barabara, kumekufa watu 13. So on behalf ya watu wote tusimame kwa heshima ya hao watu 13. We observe a minute silence and we send condolences to their families and their friends. Thank you very much. Asanteni sana. Huyu chairman wenu anaitwa David Parseina, ndio chairman ya DCP. Ako wapi sasa wewe? Kazi yako ya kwanza ni kudeliver ile kiti ya Purko. Ikikosekana nikutoe nitafute Masai mwingine. Si Wamasai ni wengi? Wamasai mpo? Huyu akishindwa kuleta hiyo kiti mnitafute nipeane hiyo kiti. Si hiyo ndio kazi yako ya kwanza. Na huyu mtu amesoma hesabu. Na Kajiado nimwambie nyinyi, tutarudisha heshima yenu. Jomo Kenyatta aliangalia nyinyi akapatia nyinyi Stanley Oloitiptip. Si ndio? Moi akaheshimu nyinyi. Si ndio? Akapatia nyinyi Saitoti. Kibaki akapatia nyinyi Parpai. Akarudi akapatia nyinyi Nkaissery. Uhuru akakuja akapatia nyinyi Lenku. Akarudi akapatia nyinyi Tobiko. Saa hii Ruto amepatia nyinyi nini? Yeah? Ruto amepatia nini Kajiado? Si ni kuchukua mashamba yenu na kusema mpigwe risasi kwa mguu. Sasa nyinyi watu ya Kajiado mkipewa 10,000 pale mrudi kwa hii mtu, Na ako na demu ya Janzi. Si mtatuaibisha watu ya Kajiado? So serikali yetu ile tutaunda hapa, watu ya Kajiado mtarudishiwa heshima yenu. Mtarudishiwa heshima yenu. Mkuwe kwa serikali mpewe ile kiti ambaye inastahili. So Bwana Seki, wewe ukuje kwa meza ya maongeo. Ukishindwa kupigania watu ya Kajiado usirudi hapa. Si huyu Seki akuje apiganie mambo yenu. Come to the table and negotiate mambo ya hii watu. Lakini lazima watu ya Kajiado warudishiwe heshima yao. Sisi tumeshukuru sana sana sana, thank you very much. Tumeshukuru sana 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 sana. Na tutakuja siku ingine, Pastor and the church, thank you very much. We are very honored and we'll be back again and again and again. Na hii Kajiado is our backyard, is our territory. Na hii Kajiado ni one term. Ama si one term? Eh? Ni one term. In one touch. Si ndio? Si ndio? Ndio tuweze kuokoa mashamba yenu. Na hiyo mashamba yote tutarudisha. Tutarudisha. Msijali. Msijali. Mbona mtupatie askari ya kutosha? Mtupatie governor wetu, senator wetu, MPs wetu, MCAs wetu. Ndio sasa tukiongea tunakuwa na nguvu, tunasikizana, tuna sort out maneno ya Kajiado ambaye imekwama. Thank you very much. May God bless you. Asanteni sana.
Mimi nitasema machache sana. Lomaasai lang kitejo ashe, nikijoki Pastor ashe. Ashe amu itodua ajo ore ele sanag apa likitijing'a naa kegira alotu aiu irng'anayio. Naa ekipik taadoi intae osororua le serkali. Entito duo nayieu entau osororua le serkali. Emioshiosho nkaik. Your Excellency, ninaambia hawa watu kwamba sisi tunakushukuru maana ulitupatia nyumba na kivuli ya kuingia kisiasa mkiwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na sisi tunakuhakikishia kama viongozi wa Wamasai tuko na wewe bamba tubamba. Hatutawaacha, ile tutaomba tu mshikane imara. Kitu la pili, hii wiki nasikia watu wanaenda State House wa Kajiado. Na mimi ninawaomba wale wanaenda wasipewe 10,000 maana Kajiado ni hardship area. Tulisema msichukue 10,000, wale wa Mashuru maana barabara ni mbaya mupewe 30. Wale wa Kitengela maana wamekataa kutengeneza barabara iko jam, mtakaa kwa jam sana, mpewe 20. Na mkienda huko State House, juzi tulikuwa na naibu wa rais. Walikuja na rais wakaleta milioni 5. Sasa mimi tunauliza serikali mzima, badala watengeneze barabara ya Mashuru, badala watuwekee sewage Kitengela, badala watupatie dual carriage, wanakuja kutupatia peremende na handout. Nyinyi mnataka peremende, mnataka handout ama mnataka maendeleo? And we want to tell respectfully the government, the people of Kajiado deserve better. We want roads, we want our Kitengela to be given a dual carriage, and we want a sewer system. Juzi wanatuletea mambo ya affordable housing. Sasa Kitengela tayari iko na nyumba za kutosha. Mnatulazimishia manyumba na zile ziko hata hazina watu. That's why we are saying one term kwa hii serikali. Na tunataka kuambia kwamba Kajiado iko imara, sisi tuko kwa united opposition. Na mimi nawaomba watu wa Kajiado, maana Senator Seki anaenda governor. Kijana wenu barubaru wakili, mimi nitasimama kwa kiti ya Senate. Na tutaungana na Kalonzo, tutaungana na Riggy G kuona kwamba hii Kajiado tumeweka kwa serikali. Osororua le serikali. Manager, Merama Yanandaye Ngai, God bless you. Kwa hiyo mengi na machache nataka kumwalika Mheshimiwa Ngogoyo akuja aendelee kutoka hapo. Karibu sana.
Asanti Mheshimiwa, tupigie Kanchory makofi. Mchungaji wa kanisa hili pamoja na watumishi wa Mungu ambao walikuwa hapa.
Your Excellency Rigathi Gachagua, the second Deputy President, Vice President Kalonzo Musyoka, pamoja na aliyekuwa waziri wa ulinzi, viongozi wakiongozwa na seneta wetu hapa Kajiado, watu wetu wa Kajiado, Mrs. Olaitoriani. Bwana asifiwe. Si kama unaniona tupungiane, Bwana Yesu asifiwe. Yangu yatakuwa machache. Tumekuja kwa mwaliko wa seneta wetu ambaye alikaribisha viongozi akasema leo tuwe ibada hapa, na niseme ni baraka kubwa kuwa katika kanisa hili, na kama vile mchungaji alisema unyenyekevu ni dhibiti kwamba mtu ni kiongozi saa ile ako na unyenyekevu. Kwa wale viongozi ambayo wamefika, asanteni. Na kama kiongozi jirani kutoka Kajiado North, kwanza niseme hii constituency wakati marehemu Saitoti alikuwa, ilikuwa moja kutoka hapa mpaka kule kwetu, na uchaguzi ya mwisho tulichagua Sakuda pamoja na nyinyi. Na baada ya hiyo 2013 Kaptei basi mkakuja kando Kajiado East. So mimi kwanza niseme Lowassa ambaye ni MCA wenyu ni rafiki yangu binafsi. Tumekuwa na yeye kama MCA, tulikuwa na yeye hiyo era ya kutafuta viti za udiwani, na Lowassa ni kiongozi mzuri. Si mtamshikilia Lowassa? And he's a very genuine person. Yeye akiwa pande moja ako pande moja. Na mimi nilikuwa MCA na yeye ile term ambayo imeisha, hata Peshut. Lakini Peshut hapa sio kwenyu, hapa ni kwa Kenya Lowassa, so mimi nitatetea Lowassa. Najua wote nimefanya kazi na wao, kwa hivyo ni marafiki zangu. Hata huyu Kanchory pia tulifanya kazi na yeye kama MCA tukiwa mwaka wa 2013. Mimi niko na machache tu. Sasa mumeona nchi yetu vile inaendelea. Pale UN General Assembly, rais ambaye alichaguliwa na nchi ya Kenya ameenda pale, amefanya mikutano mingi na ameongea sana. Jina ile alikuwa anataja zaidi ya majina zote, na niko na heshima na baba ya askari wetu ambaye alituacha. Nimeambiwa baba ya Salasha ako hapa, niko na heshima, kijana yako alisimamia nchi yetu. Huyu rais wetu alipoenda kule, badala ya kujali welfare ya askari zetu kwamba wanaumia kwa nchi ingine, aliongea zaidi kuhusu vile atapewa pesa ndio aendelee na hiyo kazi. Yaani umechaguliwa wewe ni kiongozi wa ward kama hii ya Kaptei North, ukienda bunge wao unaongelelea kuhusu ward nyingine. Unachaguliwa rais wa Kenya, badala ya kwenda kuongea kuhusu sasa kiangazi imeanza kutushika. Useme Kerio Valley tuko na shida. Useme askari wetu welfare yao wakiwa hapa Kenya kuna shida. Wewe unaenda kuongea kuhusu Haiti. What is your interest, Mr. President, that you talk more of Haiti than the country of Kenya? You are more concerned about the goons and the gangs in Haiti, but you're not concerned about the thuggery that is happening in Nairobi City. Yaani ukora inafanyika sehemu nyingi za nchi, ng'ombe zinaibiwa sehemu tofauti, lakini rais ile anaenda kuongea ni ile inafanyika Haiti. Hiyo ni ungwana kweli? Na ndio kwa maana wengi wetu ambaye tulichaguliwa kwa hiyo chama ya UDA tumesema rais, hatutaendanisha na wewe. Sisi hatutapiga safari ya uongo. Tutapiga safari tofauti, safari ya matumaini, safari ya kuweka Kenya mahali ambapo inafaa. Na nafikiri Mheshimiwa Kalonzo kama aliyekuwa pia Foreign Affairs Minister, you need to address Kasongo in a very good way because he has no diplomacy. Nenda kutangaza kwa nchi ingine kwamba askari amekufa, familia yake haijui, hata haijaambiwa. Wewe unaenda kutangaza watu ati iko mazishi matanga, familia yenyewe haijui. Lack of disrespect, very undiplomatic, insensitive in all manners. Nikienda kumalizia pia niseme, kwa sababu tuko na wabunge wengi na ambaye nitawapatia nafasi pia waweze kutusalimia. Kura inaanza kuchukuliwa siku ya kesho. Tunaomba watu wote, vijana wale ambao wamesema watabadilisha Kenya, wachukue kura. Na wanachukua kura kwa sababu tunabadilisha nchi kwa kupiga kura. So William Ruto, ile ulikuwa unasema unataka kutolewa kwa uongozi, tutakutoa kupitia kwa debe. We will remove you from the ballot. Na usitegemee kwamba sisi tutaenda kufanya vurugu. We are straight. We will use the ballot and we encourage our supporters in the united opposition. Tushike kura.
Wale hawajapata kuchukua, wale wanataka kubadilisha kupigia sehemu fulani, kamateni kura ili Ruto tumkamatie chini. Si hapo ni sawa? Ya mwisho kabisa, tuko tumekaribiana na town ya Kitengela. Unajua huyo Ruto alikuja hapa, si aliwaambia sewerage system na maji ataleta Kitengela? Na alisema ndani ya mwaka imeingia. Ni muongo si muongo? Si ni muongo? Dawa ya uongo ni kuhakikisha William Ruto hatakuwa rais mwaka wa 2027. Na sisi tutakuwa tukinyenyekea viongozi wale tuko na wao, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Sisi tunategemea nyinyi muwe pamoja, ndio kazi ya kupeleka huyu mtu nyumbani iwe rahisi zaidi. Si hapo ni sawa sawa? Kwa nafasi hii tuko na wabunge wengi. Nataka Mheshimiwa Mwafrika, mbunge wa kutoka Roysambu, aje hapa. Huyu ndio mbunge wa CBD pale Githurai, aseme kwa kifupi.
Asante. Our Excellencies, Honorable Riggy G, Honorable Dr. Kalonzo Musyoka, Honorable Wamalwa. Jina yangu naitwa Kamanda Mwafrika kutoka Roysambu constituency. Mimi ndio mbunge huko Nairobi County. Wakaaji wa hapa wote, viongozi, mhubiri wetu ambaye ametuhubiria siku ya leo, wanakwaya ambayo wametuibia vizuri. Niseme wanakwaya, wakati mliimba hapa, mliimba nyimbo mbili, nikanongonezea Mheshimiwa Kanchory, nikamwambia mimi napenda nyimbo za Kimasai sana. Niseme bahati yenyu ni vile mliimba nyimbo mbili. Kama mngeongeza ya tatu, mimi ningejisahau niinue mikono mbinguni tayari kumlaki Yesu Kristo. Mumenibaba sana na mumetubaba sisi wote wanakwaya. Mhubiri wetu umetuhubiria vizuri sana, na zaidi ya mahubiri umetufundisha, umetupa quotations mingi sana ambazo hizo quotations zilikuwa in tandem na masomo ya leo. Katika zile quotations umetupatia, kuna moja nimechukua, ile umesema ya kwamba when you serve faithfully, in your eyes you become small, but in the eyes of others you become great. Na hiyo ni ukweli. Tumpigie mhubiri wetu makofi. Tumeshukuru kukaribishwa hapa, na ningependa nikimalizia niseme neno moja. Wazazi mpo? Wazee mpo? Vijana mpo? Wazazi, ningependa kuwaomba kwa heshima kubwa, kwa sababu tumekubaliana kwa kauli moja ya kwamba Kasongo na serikali yake tunaenda kuwatuma nyumbani. Lazima tufanye jambo moja la maana. Vijana wetu wale ambao wanaenda kufanya mtihani wa grade 9, immediately wakimaliza mtihani, tuwachukue tuwasaidie waende wachukue vitambulisho. Wakimaliza kuchukua vitambulisho, wazazi tafadhali fuatilia waende wajiandikishe kama wapiga kura. Na wazazi niwaulize, tuko na jukumu. Mtoto asikuambie akimaliza kuchukua kitambulisho uione na macho. Ukiiona na macho, aende ajiandikishe kama mpiga kura. Na usimuulize ulichukua kura akwambie ndio, usiridhike. Hakikisha ya kwamba umeiona hiyo kura. Kwa sababu tukisema tunatuma Kalonzo na Kasongo na serikali yake nyumbani, lazima tuwe na mpango. Na mpango na silaha ni kura hiyo, ambaye wale hawajajiandikisha wajiandikishe. Wakati wa uchaguzi ukifika, Kama vile Mheshimiwa Ngogoyo amesema, haitakuwa fujo, itakuwa ni kuwatuma nyumbani kihalali. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Mwafrika. Niko na mbunge kutoka kule Mwingi, anaitwa Mheshimiwa Mulyungi, Mwingi Central. Karibu sana mheshimiwa, tumpigie makofi pia. Huyu ni mwenyekiti kule kwa bunge, kwa hivyo ni boss, ni boss.